BMF in the house. Karibuni sana.
Tunashukuru sana sana sana.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uh-huh.
Mambo fiti sana, mambo fresh.
Tumekuja lakini manze energy iko hapa ndani.
Ni nyingi.
BMF. Tunaona ni watu wawili peke yake wamekuja kwenye studio. Wengine wako wapi?
Wengine wako tu, ni shughuli zimeshawashika kiasi, lakini wapo kabisa.
Uh-huh. Kwa sababu labda tu kumfahamisha msikilizaji aliye kwenye studio sasa hivi ni nani?
Anaitwa Freddy aka Mizal aka Son of a King.
Pale kwenye nyimbo utamwona ni yule Black Dark Man yule, Dark Man.
Darkman.
Alafu
So na mimi naitwa Mike, Freddy amechukua AKA kama zote. So kwa mimi ukiniita tu Mike BMF utakuwa umenipata.
aya, kwa hivyo aliyekosekana hapa ni Samidi.
Samidi and Hariash.
Okay.
Yeah.
Good to see you guys.
Good to see you too.
Clemon ilikuwa shabiki yao mbaya.
Alikuwa anaongea hapa na Mwende, namuuliza jamani hawa si ni wakongwe.
Imagine, imagine, imagine.
Mwende alikataa hiyo story.
Clemo, ngoja niwaambie vile Clemo amesema.
Alikataa hiyo story.
Can you imagine? Anasema ati nyinyi nyimbo yenu ni ya 2000.
Choma.
Mlitoa nyimbo. Hey!
Acha achome.
Isha maneno.
Hiyo amechoma.
Itabidi after hapa kwanza, itabidi after hapa tutaingia kwa mkutano na Clemo after hapa.
Nimeichukulia personal.
Amebeba kwa uzito Mwende.
Yeah.
Ila labda tuambie sasa muda gani kwenye game? Tangu mmeanza kama BMF?
Kama BMF, the first song tulifanya ilikuwa I Live For You, which ilikuwa in 2011.
2011.
2011. So kwa hivyo sasa ni kama 11 years now in the game, 2022.
11 years.
Clemo ameongezea zingine 9. Sasa pale blue.
Tunashukuru, lakini Clemo maybe hakuwa mbali sana kwa sababu tulianza kitambo ile ya kule mtaani. So unajua kabla hizo siku zetu hakukuwa na social media, na by the time ufike mahali una hit, umekuwa pia na journey, umekuwa pia na journey refu.
Yeah. Umekuwa kwenye game bado.
Because now I think for watu wengi ambao walikuwa wanawafuatilia nyinyi ni mulienda wapi? I think that's the big question.
Yeah.
BMF wa Gospel Award winning group. Kidogo mkaiti alafu what?
Kimya.
What happened?
Yeah.
Freddy?
Personally mimi nilikuwa nimeenda kupursue my personal stuff. For example, unajua mziki ni kufanya ni mzuri, lakini pia ukifanya mziki na saa zingine pia una struggle zako. For example, saa hizi unapata ya kwamba wasanii wengi whether wanaimba mziki ya injili ama hizo zingine ama wana art, siku hizi unapata wengine kuna depression pressure. Wewe ni msanii lazima manzeti ukuwe na gari, ukuwe na Uber, ukipanda matatu unasema timu wana kwa matatu. Sasa ilibidi hata mimi niende chini ya maji kidogo niweze kutengeneza pesa and then sasa nirudi back on the scene.
Kwa ufupi sasa umeomoka Freddy. No, mwaibisho shetani jamani.
Ushasema nishaomoka.
Hello.
Na kwa ufupi pia vile nimesikia pia unasema muziki hauja si ati ndio umekutengenezea hela. Uko umeingia chini ya maji kutengeneza hela sehemu nyingine.
Kweli eh.
Si muziki.
Si mziki, si mziki.
Unajua kasi tulipoanza kufanya mziki sana sana, siku zetu mziki ilikuwa mostly ni for ministry. Unajua sisi siku hizo hatukuwa na kuweza kupush mziki online pale inaleta pesa. Sasa I think artists walikuwa na depend sana on shows. Alafu na vitu kama COVID vikatokea vile hakuna shows, hakuna nini.
Yep.
So sasa itabidi lazima manze upate mambo mengine. Alafu tena unajua pia tulipoanza tulikuwa vijana wadogo.
Yeah.
Lakini sasa unajua tumekuwa na responsibilities zimeongezeka, watu wengine wamefungua biashara zikazidi, zikakuwa kubwa, wengine wakaanza familia. So responsibility pia zinaongezeka. Sasa lazima pia uweze kubalance vizuri.
Wewe mwenyewe Maichi ulikuwa umeenda wapi?
Mi Mungu alinisaidia nikapata nafasi ya kwenda shule, nikaenda Marekani, nilikuwa California kwa mwaka moja na nusu kuanzia 2013 nikarudi 2015. Alafu unajua when uko kwa group ukikaa away from mwaka moja na nusu mambo mengi yamebadilika.
Yafanyika.
Mambo mengi yamefanyika. So niliporudi tukakuwa na challenge kidogo ya kuweza kurudi pamoja sababu kila mtu alikuwa anafanya a couple of things. Na sasa leo Mungu ametusaidia tumeweza, despite all hizo vitu bado zinaendelea.
Yeah.
Lakini sasa tumefika mahali tunasema tunaweza balance, tunaweza panga vizuri, tupatie mziki muda wake, tupatie vitu zingine muda wake.
Oh yeah.
Sasa ndio tumefika hapo sasa.
All right.
Mlianza kwenye gospel mpaka sasa bado mko kwenye gospel.
Tuko kwenye gospel man.
Kuna wengi ambao walianza kwenye gospel sasa hivi tuko nao kwenye secular. Ni kitu gani ambacho kimeweka kwenye gospel mpaka sasa hizi?
Clemo amesema tuko nao. Wewe na nani?
Tuko najua mpaka yeye mwenyewe
Sasa hivi tuko nao kwenye
Wewe na
yuko.
secular.
nani? Mtu ajisemee.
Ni kitu gani kimeweka kwenye gospel muda wote?
I think sisi kenye imetu keep going leo ni foundation. Foundation yetu iko kwenye rock ambaye ni Yesu Kristo ni tu.
Bwana asifiwe.
Alafu imewekwa kwa maombi ama mafans wetu kwa kina Mwende, kina Clemo na wengine pia wamekuwa wakituprayer sana pia. So tunashukuru sana mafans wakituombea. Juu bila mafans na bila body ya Christ hatuwezi make it.
Mwendepo nasikia Clemo kwa kuombea,
Ati alafu kwa kuombea.
Nikuelewa.
Hey!
akubali Clemo kwa maombi.
Hapo kidogo nimekosa confidence.
Ni mwito.
Tuamini amekuwa akiomba kiroho tu. Ona, tuko na BMF. I think we all want to hear the beautiful music. Huh? So tutamruhusu DJ arudi pale apige vitu.
Yeah.
Samidi, oh, hamkuwasemea wenzenu. Samidi anafanya nini siku hizi?
Samidi kama mnavyojua, ndio CEO wa True D. Kuna video mingi sana muona online. Yeye ndio anaongoza hicho kikosi. Na into video production, doing very well right now.
Yeah, so him, he went into video production.
Hari na yako into fashion na pia doing very well. Ukiona pia video mingi amevalisha watu wa kufanya muziki hapo. So that's what wanafanya sasa.
Okay. All right, good stuff.
Yeah.
Wanaitwa BMF. Clemo, umenisikia? I was the other part of the group.
Eh?
Mimi nilikuwa watano.
Sema wamekumbusha mbali, wanataka kukurusha kwenye Injili.
Ah. Hata unaona sasa umeniona Clemo sasa amethibitisha kuwa niko kwa Injili. Clemo amethibitisha.
Amesema hivyo. Unajua Clemo
Imemthibitisha.
Mimi nimesema wanataka
alisema wengine wako na sisi, akasema yeye si wewe. Sasa wewe amesema uko.
Ila na wewe mnataka kumrusha dadangu kwa Injili kabisa.
Mimi niko ndani na unataka kunitoa Clemo.
Hata shangaa sisi tulimwacha ndani, alitoka tena.
Nashangaa hata Clemo ananishangaza sana.
Hivi kuku wangu anauliza hiyo BMF maana kirefu chake ni nini?
By the way.
BMF inamaanisha ya kwamba be my faithful. Tulipoanza tulisema kwamba tunataka kuwa sauti ya kuita watu back to God's faithfulness. Kwa hivyo kutumia mziki ni kuambia generation yetu ya kwamba hakuna kitu mzuri kama kumuishia Mungu. Kwa hivyo that's why BMF inamaanisha be my faithful. Ni Mungu mwenyewe anatuambia sisi be faithful to me.
My faithful. Oh.
Yeah.
Wajua tulivyokuwa tuna dance hapa tuna vibe kwenye studio.
Yep.
Nikakumbuka hizo enzi when you guys used to go for groove and we would come as Tukuza.
Yes. Yes.
Nataka kujua mmemiss hizi performance. Have you been performing kwenye shows labda?
Kweli ya kwamba tumemiss perform almost being like miaka kama 10, almost a decade yani tu. So tumemiss performance, tumemiss kuendeza place kama hizo yani tu.
No.
But then God's time inakuanga always the best yani tu. So tumefurahi kurudi back na tuko excited yani tu, na tuko excited.
Yeah.
Lakini kama wasanii tumemiss sana kwa sababu nakumbuka hizo ndio ilikuwa nyakati ambazo tunaweza kupatana sisi wote, na sisi wote peke yetu tunapatana na kila mtu, na ilikuwa opportunity kubwa sana ya ku make sure that kuna the word of God imeenda zaidi kuliko sasa hivi vile mambo ya COVID ilitoka and then kila kitu ikatulia.
Sasa hapo ndo kuna shida pia maisha, acha nikwambie ukweli. So while you are away, Clemo, tuwaambie ama tuache?
Waambie.
Wacha niwaambie, while you are away,
Waambie tafadhali, waambie.
Tuambie, tuambie.
pale upande wa gospel basi shida ikaingia.
Ah, showbiz. Ati showbiz ikawa showbiz.
So, nyinyi mnasema mliacha mkiwa ministry. Hakuna ministry tena huko kabisa, ikawa ni showbiz na kiki kusonga mbele.
Yeah.
Do you think bado hiyo nafasi mtakuja ijaza? Kwa sababu you left when you stopped performing and singing when your group was still very big.
Yeah. Yeah, yeah.
Was 10 years down the line, mnafikiri mtakuja ijaza nafasi ile?
I think kitu kubwa kusema ni kwamba kujaza maybe inaweza kuwa ni kutumia jina kubwa sana, lakini sisi kitu tunaweza sema ni kwamba sisi kama vile tumesema bado tumestick kwa ile kitu Mungu alituita, and tumekam kurealize ukifanya ile kitu Mungu amekuita, usi worry about mwingine, sababu kila mtu ana kazi ile ambayo ameitiwa.
True.
Wewe ukistick to ile kitu wewe Mungu amekuita, inaweza chukua miaka 2, 3, 10, lakini ukifika unapata ile nafasi yako bado iko, haijachukuliwa.
I agree.
Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba BMF nafasi yetu ile tulikuwa nayo na ile voice tulikuwa nayo bado ina nafasi hata wakati kama huu, na sisi tuko willing sasa kukuja kufanya ku make sure ya kwamba hiyo sauti inasikika.
Okay. Yeah. Okay. All right. Hiyo ndio mpya ya BMF inaitwa Msaidizi.
Oh, Lingala hiyo.
Ni Lingala rumba, sijaelewa. Hii ni vipi?
Rumba, rumba, rumba.
Rumba. Jamani, kutoka kule kwa mzuka ule. Kwani vipi? Edge has it caught up?
Unajua pia tumemachua, tuko unajua pia tungerudi kama vile tulivyokuwa miaka 10 iliyopita, sababu tumegrow, tumemachua. Hata wale watu ambao walikuwa wanatufuatilia miaka ile ya kitambo, sasa hivi wako na, they've grown with us.
They've grown with you.
So I expect pia tufanye vitu ambazo unajua, but pia sisi hupenda kufanya vitu ziko relevant kwa all generations, because unajua sauti ya Mungu haijalishi miaka na nini. So tunataka kuwa at least relevant in every generation.
True.
Na
So mmesema mmemature, kuna utofauti gani saizi kwenye muziki wenu?
Ukisikiza kama vile tunavyoandika sasa, ukiona tulikuwa tunafanya line kama 20 kwa verse moja, lakini ukiangalia sasa tuko mature in terms of knowing that song si lazima ikuwe 5 minutes, ama si lazima kila mtu afanye kila kitu, but ni kujua ni target nani tunawa target na message gani tunataka watu wasikize sana. Kwa hivyo ukiangalia kuna maturity of writing pia imekam.
Alafu unaona most rumba dango kama dakika 10 zatoka hapo fike labda Mlolongo, bado ngoma haijaisha.
Sema hata makutano.
Right?
Lakini yetu tumeifupisha.
Sit one day.
Yaani nimefupisha.
Imefupisha.
Oh, you gotta love Imeleta Alafu test tofauti sana.
Mpya hii. Kabisa.
Inaitwa Msaidizi kutoka kwa BMF Gospel Group.
Saidizi.
Hilo ulikuwa unaijua siku hizo. Sasa hivi ndo hawa hapa. Group ambalo limetengenezwa na Maich Samidi ambaye hayupo, Freddy Hariash ambao pia Hariash pia hayupo leo.
Ariash.
But meanwhile, no seriously, sikujua ilikuwa itakuwa iwe tamu huko mbele. Wajua nilivyofungua nikasikia ndruma nikasema hewala.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Kunaendaje tena?
Bwana asifiwe. Wacha wakuje lakini Bwana asifiwe. Ni nini ilimewapelekea kubadilisha mtindo hivi?
Kubadilisha mtindo ni kwamba tumefika mahali ambapo tunasema kwamba sisi pia tumemachua kiasi. Lakini pia unajua mziki lazima ukuwe versatile.
Sure.
Hauwezi kuwa umestick tu na the same thing ulianza nayo. Lazima uoneshe pia maturity yako na growth yako ya kufanya something different.
Yeah.
Na sasa tulifikiria kwamba huu ndio wakati wa kuonesha kwamba tunaweza toka from hip hop, reggae, R&B tufanye rumba.
Umemsikia Fred hapa amechana Kijaluo?
No.
Hujamsikia hapo?
Oh.
Hebu piga tena hiyo.
Yeah. Wuonwa mane polo nyingi mondo luor chunya otimo chilo loka gi rembi sibuor miya msaidizi adwaro bedo balance orna msaidizi oponja holiness, yeah.
Hey.
Mwambie sasa hiyo hahitaji mistari mingi.
8 bars, 8 bars.
Unagusa unaacha yete. Good stuff there, good stuff there. Turudi kwenye story basi. BMF, Be My Faithful.
Yep.
Unasikia? Oh, Clemo alikuwa ameokoka. Be My Faithful.
Oh, walikuwa wameokoka kwani sasa hizi?
So unaona bado ameokoka. Ndio nyimbo nimesikia, Biblia inasema don't judge, lakini
Kuliendaje Clemo? Kuliendaje?
Kwa nani? Kwa yupi?
Clemo.
Kwa nini?
Ama hujasema Clemo alikuwa ameokoka?
Clemo analeta violence.
Clemo alituambia alikuwa ameokoka akiwa Taita.
Alikuja Nairobi alafu mambo yakabadilika.
Mji ukanibadilisha.
Nairobi.
Ikabidi niende na mji.
Hadi na mji jinsi ulivyo. Mji wa moto.
Ikabidi pambane na mji.
Mji ulikukaribisha.
Ikabidi pambane na mji.
Alikupambana na mji na kuokovu kidogo.
Kwa ngumu.
Haviendani. Lazima uchague mmoja.
Actually, let's talk about that.
Yeah.
Tukitumai bado mmeokoka. Unajua tujatoana ushuhuda. Pia ni vizuri jamani, tusije tukawa tuna assume ati.
Wewe kama pia una force na labda
Freddy jamani ushuhuda.
ama labda ni mmoja, labda pastor peke yake ndo.
Biblia ameokoka. Wengine tu ni sherehe kama kawaida.
Ah,
Freddy, toa ushuhuda. Biblia inasema
Fredi, usiogope ndugu yangu.
wacha nitoe ushuhuda.
usiogope mchungaji.
Me personally, God amekuwa mzuri. Kusema kweli, being kwa msanii wa gospel si rahisi. Kuna majaribu mengi sana yani tu. Unajua ukiwa star unapatana na watu wengi sana sana wasichana yani tu, lakini grace ya God imekuwa sufficient yani tu.
Sana sana
Sana sana madem.
Wasichana.
iseme vizuri nani?
Sana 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 sana
Usipite mbio mbio.
Ongea.
sana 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 sana
Nimemwona amepita wa.
Hapo.
sana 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 madem. Haijalishi kuna wale wako na doo, wengine hawana doo, wengine kienyeji, wengine wako sawa.
Fredi tuko pamoja.
Clemo tafadhali, nani kurudi na Freddy tukiwa tusimame pamoja.
Fredi tuko together, Fredi.
Mwache mtu afunguke, si mmetaka aongee. Mwache aongee. So anyway.
Lakini unaambanga venye nasemanga kwa maombi, eh? Lead us not into temptation, but deliver us from Delilah. Unacheki?
Wamekuwa wengi madelaila kwani?
Wako wengi sana yani.
Umefanikiwa kupata dada mmoja ama bado ni kupambana na Nairobi?
Nimepata sasa saizi namfanya scrutiny, namchunguza, namchungu kama venye leo tunafanywa scrutiny leo, kuna
Na mchunu.
Oh.
panel ya watu namwangalia, vetting
Pia anafanya vetting.
Uko vetting process.
process imekuwa ngumu.
Lakini unasema safari imekuwa ngumu. Hasa upande huo. We.
Niko gumu.
Mchungaji, tueleze na wewe upande wako.
Niko gumu.
Mimi upande wangu nina familia sasa, nina mke wa miaka 3 sasa.
Congratulations.
Nashukuru sana. Yeah, kwa hivyo ni ngumu kama vile Freddy anasema, kwa sababu unajua wakati unafanya gospel si maneno tu, watu pia wanataka kuona unavyoishi, unaishi kama vile unavyoimba. Kwa hivyo ina majaribu yake. Hata kama umeoa haimaanishi ya kwamba majaribu yamekwisha, yapo bado. Lakini that's why tulikuja tukasema kwamba tunataka msaidizi, kwa sababu hii safari inataka usaidizi.
Manake Clemo, sasa unajua mimi nimekuwa sekta zote. Inasemekana wale ndugu mlioko katika gospel ni machachari zaidi kuliko wa hii dunia ingine.
Ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Ni hatari sana. Ni hatari.
Sio kama kwamba hata kuna wale wanakiri kabisa wale dada. Wanasema jamani watu ambao wako kwenye gospel.
Gospel.
Ah, romantic.
Yani ndio tutaita Freddy na Maichi, ndio tutaita majaribu ama tutaita vipi? Because unakuta kwamba zile story unazisikia za ndani ya gospel, washangaa jamani, mbona wako wanajiita gospel, si wajiite tu watu wa kidunia.
Yeah. Ni ngumu kabla unasema, that's why nilikuwa nasema kwamba ni muhimu wewe mwenyewe usiimbe tu gospel, uishi gospel. Kwa sababu hivyo ndio muhimu. Unapata watu wanaimba gospel lakini maisha hayaambatani na ya, unajua Biblia inasema fanya hivi, lakini yeye anasema nafanya hivi, alafu anasema unanijudge. Ukimwambia usifanye hivi anasema mbona unanijudge? Lakini Biblia inasema kwamba wakati una sign up, si Biblia inasema wakati una sign up unasema nataka kukuwa Mkristo, nataka kuishi maisha kama haya. Tena huwezi ishi maisha kama yale, alafu useme mtu akwambie haya ndo nafaa kuishi, useme unanijudge.
Unasema unanijudge.
Venye ngoma inasema vitu nataka kufanya sipati nafanya.
Unajua?
Utaki kuenda labda house party fulani, lakini unapata tu zingine tu ja majaribu, umeenda house party yani tu, alafu na
Unajipata pale.
Unasikia Freddy?
Unajua nasema kwamba ni watu hawataki kufanya lakini wanajipata tu
Anajikuta tu kule.
unajikuta hapo nasema naje
kule.
Sikupenda kwako.
nahitaji naambia Mungu nahitaji msaidizi, tuma roho wako anisaidie.
Hakika. Hakika.
Nitoe katika hii mix.
Wanakuwekea mzinga hapo unasema sitaki kuunywa.
Vitu sifai kukunywa napata na kunywa.
Unajipata tu yani.
Hebu nitoe pesa mimi za Abigail. Meanwhile, nataka kujua, watu wanataka kujua ngoma iko wapi, kwenye YouTube, kwenye digital platforms.
Ngoma iko kila mahali, iko YouTube. Very soon pia itakuwa available kwa all places zile una download muziki yako zote zitakuwa itapatikana pale.
Okay. BMF sasa.
Yeah.
Maisha unasema wewe ni mchungaji.
Yeah.
Maisha ya uchungaji ukiwa bado kijana yako maisha namna gani? Kwanza kanisa lako ni lipi?
Mi ni mchungaji pale Kiambu Road Mavuno Church. Hapo ndio tunaongoza hilo kanisa. Na ni challenging tu kama mambo mengine yote kwa sababu tuliplant hii kanisa ama tulianzisha miezi 5 before COVID. And then miezi 5 later tukafunga kila kitu. So huu mwaka ndio tumerudi tena. Kwa hivyo kumekuwa na mambo magumu sana, lakini tunashukuru kwa kuwa sasa hivi vitu zimeanza kuwa mzuri.
Ndio mara ya kwanza unaongoza kanisa, umeachiwa hilo jukumu la hilo kanisa, ndio is it the first time?
Yeah, this is the first time.
All right.
This is the first time. I mean, nimekuwa mchungaji kanisani pale, si wewe unaongoza, wewe uko under mchungaji fulani, lakini sasa kanisa mimi kuongoza kama mchungaji, hii ni mara yangu ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa nawauliza na Freddy, huo mchanganyiko kwamba you're in family, you have careers and now you are part of a group, kwa sababu tunakuta kwenye groups nyingi watu wakianza kuingia katika vitu kama hivyo wanasambaratika kwa sababu goals may not necessarily be the same.
Yes, please.
Yeah.
Should we expect to see you, mnapangaje yani ku keep BMF together?
Actually kuanzia last year December tulikaa chini tukasema tumekaa sana bila kutoa mziki. Tukasema hataki tu mziki tuunganishe peke yake, nataka kuwe kitu real yani tu. So watu wametusaidia ni Mwende venye ameoa, bibi yake ni she's a very prayerful, ni mwombaji sana, bibi ya Sami pia. And then pia pastor yetu anatuombea sana. But then tuliamua aje kitu tunaifanya with iwe napewa pesa iko ama pesa iko, sisi our main aim tu ni kuspread ujumbe. Of course tunataka pesa yani tu, lakini aim yetu tu ni kusikia. Kama for example ukienda kwa YouTube, kuna wale kiangalia kwa YouTube channel yetu nasema mimi nilikuwa mtoto wa mchungaji, nilikuwa nimepotea, lakini venye nilisikia mziki yenu nikaokoka tena yani tu. So vitu kama hizo zinatubamba zaidi ya pesa. Huwezi nunua soul na pesa.
Oh yeah.
Kwa hivyo tumealign kila kitu, familia zetu ziko, tunafanya vitu pamoja. Hatufanyi ati kama ni kuhang out tuna hang pamoja kama familias. Na ule anakuja na familia yake, ule anakuja na familia yake, tunafanya, unajua tuna hang out pamoja. Si ile mimi nataka kuwa na familia yangu kule, ule nataka kuwa nao kule, alafu napata vitu haziingiani.
Yeah.
So as much as we can tunafanya vitu pamoja.
You're not aligned. All right.
Yeah.
What should we expect that is new? Do we have a new album coming up? What is this ambayo inafanya BMF mpya tukuwe excited nayo?
So tunajua wakati huu maybe tulisema tutafanya album full, lakini kuna several projects zinakam because kama vile tumekuwa away for a long time, unajua sometimes ni ngumu kuja straight kama umefanya album, kwa sababu kama sasa tunajua kwamba kuna generation mpya yote ile ambayo maybe haijui sisi ni kina nani, na we are humble enough ku accept ya kwamba tutakuja tuseme tu sisi ni BMF, lazima kila mtu atujua. Tunajua kuna generation mpya ile maybe haitujui. Kwa hivyo ita take some time for sisi pia kuja Reintroduce kwa hawa watu.
True.
Kwa hivyo kuna projects kadhaa zina come.
Oh, yeah?
And then from there sasa ndo tafikiria kama tufanye album.
Okay.
Yeah.
Venye Maicho amesema, kuna generation mpya ingine hatujui, mwingine ako na sisi hapa anajiita Clemo.
Clemo
Sorry, lakini ame struggle anaitwa.
ame struggle kuwajua.
But then the beauty of it ni safari imekuwa refu. Ndio venye Bible inasema, with God all things are possible.
Yeah.
So tunaamini Mungu atatusaidia na tutafaulu.
Amen. All right. As we are winding up, mtasafishaje mmeulizwa?
Kwanza ametupatia 1 Corinthians 9:25.
Umesoma?
Inasema everyone who competes in the game goes into strict training. They do it to get a crown that will not last, but we do to get a crown that will last forever.
Amen.
Hiyo ndio the only way ya kuclean. Mtu kurealize ya kwamba kile ambacho unafanya haufanyi tu kwa sababu ya sai. Unafanya kwa sababu wewe umeitwa kufanya jambo ambalo litaishi for long. Hizi kiki, fame, pesa, hizi ni vitu tutaziwacha tu hapa.
Kweli.
Lakini zile life ambazo tutaguza na watu waweze kuishi maisha ambao wanasema kama si huyu mtu singekuwa niko mahali niko sasa. Kwa hivyo hiyo ndio goal yetu. The only way tunaweza safisha ni kufanya sisi wenyewe kama BMF kuishi maisha ambayo watu wakituangalia wanasema tu kweli wanamaanisha kile ambacho wanaimba.
All right. Okay.
Yeah.
Thank you guys.
Shukrani kwa kuja.
Asante.
Tuko mbele pamoja.
Asante, tumeshukuru sana.